Kizaazaa kilishuhudiwa katika katikati mwa jiji la Nairobi leo baada ya polisi kutoka kituo cha Central kuvuruga mkutano ulioandaliwa na zaidi ya wanafunzi 50 wa vyuo vikuu vya humu nchini kulalamikia kile walidai kwamba ni mipango ya kuweka vikwazo kwa halmashauri ya mikopo ya elimu ya juu haswa inayojulikana kama HELB. Hata hivyo, polisi walivuruga mkutano huo na kuwatia mbaroni wanafunzi hao kwa misingi kwamba mkutano huo ulikuwa ni wa kupanga njama ya kuandamana Jumatatu hapa Nairobi. Mwanahabari wetu Geoffrey Nyongesa ameandaa taarifa hiyo.
Die in the battlefield. If I die in the battlefield.
Ni mkutano ulioandaliwa viongozi wa wanafunzi wa vyuo vikuu nchini kuangazia kile walisema ni kuishinikiza serikali kutoweka vikwazo katika mpango wa utoaji wa mikopo ya elimu ya vyuo vikuu kupitia halmashauri ya HELB. Aidha, wanalalamikia kile walidai ni kupanda kwa gharama ya maisha ambako kuna wanyima nafasi ya ajira na mapato.
We are telling the president, university students are sleeping hungry. They are sleeping without food in this country. Why you have not released help? Wanafunzi hawajapata hata ndururu.
May it be known that Monday we are coming for you, and it is an ambiguous word today, but it will be so simple to you that day, and it will be real to you that day.
Baada ya mkutano kutamatika, hali ilibadilika ghafla na kuwa kukurukakara katikati mwa jiji baada ya polisi kufika ghafla na kuwatia mbaroni wanafunzi hao kwa madai kuwa mkutano wao haukuwa halali.
Hakuna makosa tumefanya na we just did a press conference. We don't need to inform anyone to do a press conference. So wametushika bure tu.
Walitupwa katika magari ya polisi katika barabara ya Koinange na kupelekwa hadi kituo cha polisi cha Central. Wanafunzi hao walikuwa wanawarai wenzao kote nchini kujitokeza kushiriki maandamano ya Jumatatu jijini Nairobi kutetea matakwa yao ya kimsingi.
And all female students, they are ready with their rubber shoes, they are ready with their tracksuits, and we are coming to the streets on Monday. We have to remind the government we are not comfortable and we deserve to be comfortable.
We will be joining peaceful demonstrations on Monday against the high cost of living, massive looting of public resources, lack of ethnic inclusivity in government appointments.
There is an alternative in sorting out problems. Na the best alternative ni dialogue, ni ile ya kukaa na watu kuzungumza.
Hatujawahi kuona maandamano yakipatikana faida yoyote tangu tumeanza kufanya maandamano, isipokuwa ni mauaji na uharibifu wa mali za kibiashara.
Geoffrey Nyongesa, NTV.